Ulipaji wa mishahara ya idara za serikali hivi karibuni utajumuishwa katika mfumo wa uhasibu wa umma IFMIS, hii ikiwa ni miongoni mwa mabadiliko waziri mpya wa fedha John Mbadi ananuia kuyaleta katika wizara yake. Akizungumza wakati wa kukabidhiwa kwa wizara hiyo rasmi kutoka kwa aliyekuwa waziri Profesa Njuguna Ndung'u, Mbadi ametoa onyo kwa wale wanaozuia mageuzi yaliyopendekezwa katika sekta hiyo, akisema kuwa serikali itakuwa inalenga kuongeza mapato kupitia baadhi ya mipango katika mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA, haswa baada ya miswada miwili ya fedha ya mwaka wa 2023 na 2024 kutupiliwa mbali.
We should have had a Finance Act 2024, which we are all aware was defeated. Now that has come with challenges, but above all, even the Finance Act of 2023 is facing turbulence. That takes me to cost-cutting measures. Clearly, if we cannot integrate our payroll system from the state departments to IFMIS, which is our parent accounting system, and all the way to KRA, then we don't know what we are doing. So anyone who is standing on the way of that reform, please give way.
Huku macho yote sasa yakiangazia mikakati ambayo waziri huyo atatumia kuinua uchumi na kupunguza gharama ya maisha, Mbadi anasema ananuia kuongeza mapato ya taifa kwa shilingi milioni 400 kwa mwaka.
Those reforms must continue because really if we were collecting 22% at one point, and for a long time 18% of our GDP, and now we have gone down to below 15%. If we could increase our revenue collection to GDP by just even about 3%, I am sure that would give us almost 400 billion shillings additional. And so that would sort out a lot of our problems, bridge the budget deficit, and then we get the country moving.
Kwa upande wake, aliyekuwa waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u ameonya Mbadi kuhusu baadhi ya vizuizi ambavyo atalazimika kutatua, ikiwemo gharama ya juu ya ushuru.
The tax expenditures, that is what we wanted to deal with in the current fiscal year, stand at 2.94%. Just imagine if you were to reduce those tax expenditure by even 2%, it will add to a very big margin of saving revenues.
Mbadi sasa anakusudia kuleta mabadiliko katika KRA, ikiwemo kujumuisha kanuni za utawala katika usimamizi wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru, kupanua wigo wa ushuru na kuboresha mazingira ya biashara na usimamizi wa fedha. Bentura Kwamboka, K24, saa 1.